Yo, Disconnect ya kwake Harmonize na Komasava. Tumeona kwamba watu wameweza kuzipokea nyimbo hizi mbili katika mawazo tofauti tofauti.
Yeah. Ndio.
Wapo ambao wanazichonganisha na kusema kwamba hivi Disconnect ni ngoma kubwa sana, lakini pia wapo ambao wanasema kwamba Komasava ni wimbo ambao mkubwa, au sio bana?
Yes.
Komasava, assalamu alaikum. That's my boy Dim Swati, you already know guys, tupo na Get the Show.
Yeah.
Niko na mwanangu anaitwa Dim Swati.
Yeah, man.
As usual, tunakupa show maridhawa kabisa, mtazamaji wa Film Online.
Film Online.
Bana, tunaona kwamba Disconnect imetoka na Harmonize kafanya kitu kikubwa sana kwa na the kid you know anaitwa Mario.
Yeah. Unyama sana. Yes, Mario, Toto Badi.
Sasa kwa mtazamo wako mwanangu, au sio?
Yeah.
Wewe unaonaje mapokezi ya Disconnect pamoja na Komasava, kwamba the way ambapo first week Diamond Platnumz anaachia ngoma ya Komasava na mapokezi ya nyimbo ya Harmonize, differentiate kwamba nipo tofauti, kwamba je, ngoma ipi ni kubwa kati ya ngoma hizi mbili, for your opinions, kwamba unaonaje?
Ndio. Ndio. Of course, kwanza kwa kuanzia tuanzie kwenye kwa Diamond. Diamond, utofauti wa kwake na Harmonize kwenye ngoma hizi mbili ya Disconnect Harmonize na Diamond Komasava. Ukubwa ni mtofauti, yani ukubwa upo kwa asilimia kubwa ni tofauti kutokana na nini? Diamond ziwe nyimbo yake alivyoitoa tu. Eh bwana, aliamua kufanya promo kubwa, umeelewa? Tukaona kwenye mambo ya challenge imeenda viral kinoma kwenye mipaka nje ya Tanzania, huko Ufaransa, Marekani, Niger, South Africa, alifanyia promotion kubwa sana. Lakini turudi kwenye ngoma ya Disconnect ya kwake Harmonize featuring Mario, ni ngoma kali kiufupi, ni ngoma kali, ingawa ilivyotoka watu walikuwa kama waelewi hivi, lakini kila anavyozidi kupigwa inayoingia kwenye masikio yao, hii ngoma ni kali kinoma. Lakini promotion kwa Harmonize imekuwa sio kubwa sana kucompare na Diamond kwenye ngoma yake ya Komasava. Yamechukulia easy tu challenge, tunaona hazipo enough sana kwenye huko ma TikTok, tumeona zipo few sana, zipo chache, ingawa mwenyewe anajaribu sana kupush. Yes, hivyo.
Okay, so Harmonize pia alisema kwamba aliachia ngoma hii lakini hakuhitaji kwamba kushindanishwa na Diamond, kwamba aliachia kwa target ya albamu yake kimataifa, ambayo alisema kwamba anakuja na albamu yake mpya, global album.
Of course, for sure.
So hii ni moja ya nyimbo ambayo of course tuna predict itakuwa katika albamu yake ya Harmonize, future album ambayo baada ya ile albamu yake mara ya kwanza, hii ni future album ambayo ipo chini ya EFM, ambao wamesema kwamba wao wata show wataisupport ya album, na pia tunaona kwamba itafanyika pale Mlimani City, na wimbo wa Disconnect ukiwa ni moja kati ya among the song ambazo zitakuwa katika albamu hiyo.
Yeah, man. Of course. Yeah. Yes. For sure. Yeah.
So na kama unavyojua kwamba mara nyingi Harmonize imekuwa na hit song nyingi na mara nyingi amekuwa anachia zile hit track kubwa, so tuna expect kwamba katika hii albamu ambayo kaiandaa Harmonize kuna kitu kingine kikubwa na tutegemee kwamba kuna hit song nyingi.
Yes.
Tarehe 27 mwezi wa 5, you already know guys, stay tuned. Harmonize anakuja na albamu yake mpya ambayo uzinduzi official release wa hizo track itakuwa pale Mlimani City.
Yeah.
So book now, get your ticket, you already know guys, ili kuweza kuwa wa kwanza kuwa katika watu ambao watapata nafasi kwenda kuipata, amini kuisikiliza albamu ya kwake Harmonize. Sasa kikubwa ambacho kimekuwa kimewaspoil watu wengi ni kwamba timing ambayo anaitumia Diamond Platnumz katika uachiaji wa ngoma zake. Tumeona kwamba Harmonize ametumia nguvu kubwa sana katika kuipush ngoma yake ya Disconnect, na lakini the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuachia ngoma yake ya Komasava, tuliona ilikuwa ni just easy, akaachia tu track yake, na the way ambavyo watu walitoa ile great reception kuweza kuipokea, mapokezi yalikuwa makubwa, ni international track.
For sure. Yeah.
Hata pia S2kizzy aliulizwa na kusema kwamba je, wao walitarajia mapokezi ambayo wameyapata sasa hivi? Anasema kwamba wao waliachia hii ngoma walikuwa hawana mtazamo kama ambavyo mapokezi yamekuwa makubwa sana kwa mashabiki mbalimbali.
Yeah.
Na wewe unamzungumziaje S2kizzy katika maproducer ambao wanafanya vizuri sasa hivi hapa barani Afrika, lakini pia mpaka ikapelekea Harmonize pia kwenda kufanya naye kazi?
Yes, kwanza kifupi producer S2kizzy anazidi kuonesha na kitu tofauti sana na maproducer wengine. Kulitokea na comparison, competition pia, ni nani producer mkali. Umeona watu wakaenda mbali, wengine wakataja maproducer wao, wengine wakaenda kwa S2kizzy. S2kizzy ni mtu ambaye kiufupi ni producer ambaye amekuja na kitu cha upekee. Wasichokijua S2kizzy, anawapa wasanii wake muda mchache sana wa kuimba, alafu yeye muda mwingi anaongea na beat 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 beat, na wafuatilia sana ngoma nyingi ambazo Diamond karekodi na S2kizzy, anampa nafasi ndogo sana Diamond ya kuumiza, alafu kinachofuata ni beat.
Kwa hiyo kwa S2kizzy kwa muda huu ndo tuseme ndo producer ambaye anatawala hapa East Africa for sure, na hapa Tanzania tunaona kazi zake anazopiga, na sasa hivi Harmonize mwenyewe akaona hapana, isiwe kesi. Kwa nini kizuri kinakimbiliwa? Akaamua basi sio mbaya, wakaenda kugonga ngoma la Disconnect featuring Maro kwa S2kizzy, na goma lipo mjini bwa limemwagika.
Yes, that's my boy D Mswati.
Yeah.
Na wapo ambao wanasema kwamba hivi wimbo wa Disconnect ni wimbo ambao I mean S2kizzy ameplay part kubwa sana katika kufanikisha wimbo huo, na wakisema kwamba ni wimbo wa kawaida lakini umebebwa na beats ya S2kizzy.
Yeah. For sure.
Kwa kweli hili unalizungumziaje?
Of course before nilikwambia hapo kwamba biti za S2kizzy ni kali kiufupi, biti zake plug imejaa, umenyelewa, mdundo unasikika. Kwa hiyo ni kweli anachokisema, ngoma ya Disconnect huenda Harmonize hajafanya kitu kikubwa sana, lakini yeye ile biti ya S2kizzy kwenye ngoma ya Disconnect ndio imebeba nyimbo. Kwangu mimi siwapingi, ni opinion yao, ni jinsi ambao walivyoichukulia ngoma, na mimi napita nao hivyo hivyo kwamba biti ya S2kizzy imebeba Disconnect, na shout out kwake kwa S2kizzy kwa kazi nzuri ambayo anazidi kuifanya kwenye tasnia ya Bongo Flava hapa Bongo.
Okay, swali moja la kizushi ni kwamba unaonaje katika mahusiano ambayo yameanzishwa sasa hivi kati ya Harmonize na S2kizzy? Je, haiwezi kuharibu ile friendship ambayo Diamond Platnumz anayo kwa S2kizzy, kwamba ile boundaries maybe labda Diamond Platnumz ata feel happy kuona kwamba producer wake ambaye anampambania kumpeleka global ambaye ni S2kizzy kuona anafanya kazi na Harmonize, katika friendship yao unaionaje?
Kwanza bro, nisikufiche, siku zote kizuri kinafuatwa, si ndio? Kizuri chochote kile kinafuatwa.
Okay, nazungumzia kwamba urafiki ambao kati ya Diamond Platnumz na S2kizzy baada ya S2kizzy kwenda kufanya kazi na Harmonize.
Ndio urafiki? No. Urafiki, yes, urafiki utabaki pale pale mzee wangu, na Diamond ata appreciate, unaelewa kwamba
Hapana, au wapo ambao wanasema kwamba Big ni mtu fulani hivyo kumind sometimes amekuwa hapendi kuona kwamba kama anafanya kazi zake kuna mtu mwingine ambaye ana interrupt, kuona kwamba kama hivi huyu nani anaitwa Harmonize kwenda kufanya kazi na S2kizzy, uone kwamba kama italeta hivi ubishani, kwa sababu tunajua kwamba Diamond hatakubali kuona kwamba Harmonize anatoa song kwa producer ambaye Diamond Platnumz amekuwa amempambania kupeleka katika international level.
big. Yeah. Yeah. Yep. Harmonize, yeah.
Hiyo unaionaje?
Kwa upande mwingine kifupi, unajua mwanadamu kwa upande mwingine ana kitu kipo choyo kiukweli, na hatutaki iwe hivyo, na hatutaki kiufupi, brother Biggie hatutaki aingiwe na roho hiyo ya kumind, kwa sababu ni mziki na tunapigana kuhakikisha kwamba hii game inafika mbali. Mimi sitaki kuona hiyo kitu inatokea kwamba Diamond amekata mahusiano na S2kizzy kwa sababu Harmonize kashaanza kwenda kufanya kazi kwenye studio za S2kizzy, na mimi na appreciate kwa sababu S2kizzy mwenyewe kabebwa na Diamond Platnumz, huwezi amini. Yaani S2kizzy huyu hapa bila Diamond Platnumz asingefika pale, niamini mimi hapa. Yeah.
Okay, that's my boy Dim Swat. You already know guys, karibu sana katika Fim Online. Na kikubwa ambacho tumekiandaa sasa hivi ni kwamba katika recap tutakupa na mwanangu Dim Swat kukupa moja na mbili kuweza kupata zile update zote za mastaa ambao wana trend hapa town.
Yeah. Yes. For sure. Yeah.
Cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trend hapa town.
Yeah man.
Mwanangu Dim Swat, kipi ambacho cha kuongezea katika hili ambalo tunaenda nalo?
Yes. Cha of course kwa kuwaambia wanaotufuatilia sasa hivi kupitia Fim Online, of course kwamba ili ni Recap imepewa nguvu kabisa na Fimif Barber Shop. Fika pale wewe kijana ambaye unataka muonekano mzuri, na check point ya kwanza inaanza kichwani, fika Fimif Barber Shop Saloon ambao wanapatikana kipande cha Mazimbu Road pale, wewe ulizia, alafu fika pata kile unachokitaka, piga panki kali, piga casual, piga kokoto ambalo limepoa ambalo waliboy, lakini pia wanatoa huduma ya scrubbing, jitoe magamba ya utu uzima, rudi utotoni. Utaki kupendeza?
Okay, bye bye guys, and see you to the next one.
Yeah.